Kamna jiwe zukazime vyepe wajanja wachepe wakulushe na vijembe au kabomoe ngome ya usambe wakuvalishe pete ya unyanyembe. Hii naitwa Zimbabwe Raiza, msanii wa nyimbo za Bongo Flava kutoka mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Hivyo nawakaribisha wadau wa mziki pale Igwachanya, ukumbi wa Premium Point Hall tarehe 27 ya mwezi huu wa sita kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu. Muda ni kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 5 usiku ndani ya mziki mnene. Hivyo nawakaribisha sana wote, na pale ndani kutakuwa kuna zawadi ya watakao kuwa wamefanya vizuri watatu, madansa bora wa Igwachanya kwenye ukumbi. Hivyo basi, si hivyo tu, pia na watu wa Ubaruku, nikishatoka Igwachanya kuna ratiba ya kushuka hapo Ubaruku. Kwa hiyo Ubaruku, mjiandae kumpokea msanii wenu Zimbabwe Raiza kutoka mkoa wa Njombe. Na upande wa Mbeya, Songwe, napo mjiandae, nipo njiani nakuja. Asanteni sana. Nambari zangu za simu ni 0768 803 353.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara yara yara, kwa mazao yako.
Mimi ni kijana ambaye anajishughulisha na masuala mazima ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna kazi zingine ambazo nazifanya ikiwemo kilimo, ufugaji, biashara.
Shughuli yako ya muziki unaweza kutuambia ilianzia wapi?
Shughuli yangu ya mziki ilianzia nikiwa wilaya ya Wanging'ombe na ni mwaka juzi hiyo, ambapo nilifanyikiwa kurekodi nyimbo moja ambayo inaitwa Kimbia kwa Mwendo Kasi.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Lakini hizo nyimbo zimeshaanza kukunufaisha kwa namna gani?
Mpaka sasa hizi nina nyimbo 5 ambazo kwa sasa hivi tayari nishaanza kunufaika kwa maana ya kukusanya viewers kwenye mtandao YouTube. Ukiingia pale uta download Zimbabwe Raiza, yani RAIZA. Male pale ndo nimeanza kukusanya viewers, ina maana kwa maana kwamba hata ukirejea kwenye kanuni za mtandao kwamba ukishafikisha viewers 1000 basi unaanza kupokea chako kidogo kidogo. Ndivyo ambapo, na pia hata wanufaika wengine ni mashabiki ambao nilionao kwamba wanaendelea kuburudika sasa hivi na wananielewa kwa kweli, na ndicho ambacho kinanidhihirishia kwamba nyimbo zangu ni nzuri.
Wewe ni msanii maarufu kwa maeneo gani hasa?
Maeneo maarufu kwa mfano kama Njombe stendi, ukienda hizo nyimbo utazipata. Wilaya ya Wanging'ombe utazipata, na Makambako pia.
Huwa unabahatika kupata show, kufanya show za live?
Show za live bado sijaanza, na ndivyo kama hivi safari nataka ndo nianze sasa hivi, ila nategemea mambo yatakuwa mazuri, kwa maana kwamba kabla sijaanza nilishakutana na watu baadhi ambao wanaimba nyimbo hizo, lakini bado wakaniambia kwamba nikaze moyo. Kwa hiyo mpaka saa hizi nilipo Nimeamua kweli kulidhamiria swala la muziki wa Bongo Flava kwa sababu mimi mwenyewe nimeona kwamba ndicho kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia.
Kidogo mic. Naam, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza una nyimbo ngapi na zinaitwaje?
Kwa maana kwamba nyimbo nilikuwa nazo 6, lakini hii moja ilikuwa ndo ni nyimbo ambayo niliimba ya wakati wa kipindi cha kampeni ambayo nilikuwa ya Magufuli. Lakini nyimbo ambazo zipo ambazo nitakuwa nafanyia show saa hizi zipo 5. Kwa maana kuna Kimbia kwa Mwendo Kasi, kuna Kisu, kuna Mtoto Tulizo, kuna Jimbo, lakini pia kuna nyingine ambayo nitaiachia sio muda mrefu, inaitwa Nimpendaye. Hiyo nitaachia kwenye show hiyo ya karibuni ya tarehe 27.
Nani anakutungia nyimbo au unatunga mwenyewe na idea zinatoka wapi?
Natunga mwenyewe na idea kwa kweli niseme kwamba naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba idea Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia kupata idea za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa maana kwamba mziki wote mimi hayupo ambaye ananitungia, natunga mwenyewe na mashairi yote ambayo yanaimbwa ni ya kwangu.
Ni nyimbo gani kati ya hizo zote wewe mwenyewe unapenda kuisikiliza mara kwa mara na unaipenda kweli kweli?
Kikweli mimi nyimbo zote napenda kuzisikiliza mara kwa mara, sichagui nyimbo yoyote ile kwa sababu mimi naona zote mimi zinanifaa. Lakini nikiwa kwenye show zile za kwenye maharusi, kuna nyimbo moja ambayo nilishawahi piga na nikairusha mtandaoni, lakini bado niliweza kupata support kubwa, ndipo nilipokuja kujiamini kwamba kumbe kwenye muziki naweza. Kwenye mtandao tulishawahi kutana na msanii wa Bongo Flava Mr. Diamond Platnumz kwenye mtandao, akaniambia Zimbabwe uko wapi? Tukaendelea kujibizana mle, lakini kwa bahati mbaya zaidi katika mazungumzo yale simu mimi ikawa imefanyeje, imeharibika. Kwa hiyo hatukupata tena nafasi ya kukutana naye tena, ila naamini kabisa na nina imani kubwa kabisa kuna siku tutakutana hata nikiwa Dar es Salaam au maeneo mengine yote ile. Na naamini kabisa alikuwa na mapenzi mema mazuri ya kwamba pengine tungeweza kubadilishana mawazo ya namna moja au nyingine, masuala mazima ya mziki yakaweza kukaa kwenye mstari, kwa sababu mwenzetu ndio aliyetutangulia na ndio tunayemwangalia kwa sasa kwa Tanzania.
Una mipango gani labda hapo baadaye kuboresha muziki wako?
Mipango nilionayo kwa sasa hivi ni kufanya uwekezaji wa kutosha kwenye mziki, lakini pia kuwashirikisha wasanii wakubwa au maarufu ambao nitakuwa nimewapata mimi, ili kwa maana kwamba kuweza kuongeza viewers kwenye mtandao na kufahamika vile vile katika maeneo ya ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Unaonaje muziki unaweza kuwa ajira?
Mziki ni ajira, na ndivyo hapa ninavyokuwa nazungumza hivi ni kwamba hivi hapo awali sikutazamia kwamba nitakuja kuwa mwanamuziki, lakini katika maisha Mungu mwenyewe naye ana ramani kwamba wewe unaweza kutokea kitu hiki na binadamu kapanga hiki, ukakuta mambo yamekuja tofauti. Mimi ni afisa mifugo, nimesomea sana masuala ya kilimo na mifugo, lakini nilikuwa natazamia kwamba labda pengine kuna siku moja nikaja kuwa labda ni afisa kilimo au na mifugo wa wilaya au wa mkoa. Lakini hayo yote hayo nimekuja kadri miaka inavyozidi kwenda nimeona yanakuja kuwa tofauti. Na ndipo nilipogundua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu pengine amenipangia ramani ya kufanyeje, ya kufanikiwa kupitia muziki. Hayo mambo mengine yakafuata. Ndicho ambacho naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa sasa ni muziki ni ajira, kwa sababu unauza sehemu nyingi mbalimbali. Unaweza kufanya show, unaweza kuuza mtandaoni. Umeona hicho kitu eh? Na kama unavyofahamu kwamba viewers wakiwa wengi na ndivyo kipato chako kinavyozidi kukua. Kwa hiyo unaweza ukawa kitandani, ukatunga mashairi, ukaimba, ukatupia mtandaoni, bado biashara ikaendelea. Umeona?
Mpaka sasa hivi umeshaingiza shilingi ngapi kupitia muziki wako? Pengine kama una kumbukumbu.
Mpaka saa hizi kupitia show ndogo ndogo hizo Nimeshaingiza kama 150,000. Kama 150,000. Lakini pia niweze kumshukuru waziri wetu wa TAMISEMI Mr. Festo Dugange, naibu waziri wa TAMISEMI, aliyeniunga mkono sana kipindi cha kampeni yake, kwani niliweza kumwimbia ule wimbo na hakuna mtu ambaye alibaki kukaa kwenye kiti, wote tukasimama kucheza. Na pia ana Upendo Gombe ambaye ni diwani wa kata yangu ninakotoka, naye pia aliniunga kwa chochote alichonacho. Kwa hiyo nilipata moyo kwa kweli.
Unawaambia nini vijana ambao wamekaa tu wanasema hamna ajira, lakini hawajishughulishi au hawathubutu kufanya vitu mbalimbali ikiwemo muziki?
Aha, ikiwemo muziki. Ngoja niwaambie vijana kwamba kama wanaona kwamba kuna wana vipaji vya kuimba muziki, wasikate tamaa. Wasikate tamaa kwa maana kwamba katika maisha ya muziki kuna vikwazo vingi. Utaenda hapa, utafanyiwa hivi, utafanyiwa hivi, utafanyiwa hivi, lakini Mungu naye pia asmani, kuna siku mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo wasikate tamaa, lakini pia masuala mazima ya muziki inahitaji uwe na miradi mingine ili uweze kuendeleza masuala ya muziki. Masuala ya muziki yanahitaji kwanza hela. Kwa hiyo ni lazima uwe aidha unafuga, umeona, unafanya biashara, unafanya kazi mbalimbali na kujituma. Kwa hiyo ni kazi ambazo zitakufanyia wewe uweze kutengeneza muziki wako uwe katika hali ya standard.
Okay, nini mipango yako ya baadaye labda?
Mipango yangu ya baadaye ni kuja kuwa msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Na nipende kuambia au niwaombe ndugu watazamaji, kama mnavyoniona, naombeni support yenu muweze kunipa support, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na hii muziki tunayofanya ni manufaa ya wote, kwa sababu kuna siku utashangaa labda pengine ni mimi nikija kufanikiwa, unashangaa na kuja kujenga hizo za uwanja wa mpira wa kimataifa, basi tayari ukazalisha vipaji ambao ni watoto wenu ambao wa kizazi hiki na kijacho na ambao bado hawajazaliwa. Kwa hiyo nahitaji support yenu muweze mkuniunga mkono, hasa wana Njombe.
Kwa sasa hivi unaona wasanii wanakumbwa na changamoto gani?
Wasanii kwa sasa, changamoto ya kwanza wanaokumbana nayo kwanza kabisa ni masuala mazima ya kipato, kwa sababu unatumia nguvu kubwa sana, pengine bado kipato kinakuwa kidogo, kwa sababu mtu anatazamia kwamba akishafanya nyimbo moja basi anataka apate kipato kikubwa sana. Ni kitu ambacho kinaenda tofauti sana na muziki. Muziki nitakuwa ufanye uwekezaji wa kutosha, uwe at least kuanzia hata nyimbo ngapi hivi, 10 eza 8, sio mbaya sana, 7. Ndivyo manufaa utakayoyapata.
Mipango ya kufanya video shooting ikoje?
Na mimi nilitazamia kwamba pale tu nitakapofikisha nyimbo 9, kwa maana kwamba tayari nitakuwa na uwezo wa kwenda kufanya show, kwa sababu huwezi kwenda kufanya show nyimbo moja. Kwa hiyo ukiwa na nyimbo 9 unaweza kwenda kufanya show na ile hela ukafanyia tena video. Kwa hiyo huo mpango upo, nikishakamilisha nyimbo ya 9 basi narejea kufanya video. Nitakuwa nimetatua kitu, nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Gharama za kutengeneza muziki na gharama za kufanya video shooting unazizungumziaje?
Gharama za kutengeneza video na labda na audio zipo tofauti tofauti. Kwa upande wa video hiyo ni gharama zaidi, kwa sababu utatumia mandhari tofauti tofauti, mavazi tofauti tofauti, bado utakaowashirikisha bado nitakuwa walipe chochote, kwa sababu hawataridhika kupoteza muda wao bure. Kwa hiyo nitakuwa utumie gharama, lakini pia inategemeana na producer ambayo labda umempata, kila mmoja na bei zake.
Unawaambia nini wadau ambao wanakutazama sasa hivi juu ya kuendelea kukusupport ili uweze kufika mbali?
Wadau wanaotazama sasa hivi na waombe, yani ni waombe kwamba hivi mziki wa sasa ambao nitaufanya bado ni endelevu, kwa maana kwamba nitaendelea kutoa mziki ambao utaendelea kuwaburudisha, kuwaelimisha kama kazi ya sanaa inavyosema. Lakini pia Mziki kama mziki, mimi naweza nikasema labda ni nyota yangu au kipaji changu. Kwa hiyo sitauacha kamwe mpaka nakufa. Nitaendelea kupambana siku hadi siku. Kama Mwenyezi Mungu ambavyo ameweza kunijalia. Halo Queen, unanikubali mimi au muziki? Kwa nini siwahabarishe waandishi wa habari ya kuwa wataniona WCB hadi kazidi kutamba Star TV, ITV mpaka TBC. Sometimes standing the speak. I think umelainika na Greece, mara WhatsApp, mara USB, mara FB. Tutaniwa my city.